Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Ni wajibu wetu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na shukrani hizi ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyur rahma wal huda wa shafi'a hadhihi al umma. Ndio fakhri yetu na ndio kimbilio letu na ndio tegemezi la ulimwengu kwa hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakumbuke tu yale maelezo yanayofungamana na maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba itapofika siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja itakuwa ni siku ngumu kwake, illa man ata Allaha biqalbin salim, wakati Mwenyezi Mungu amewafufua waja wake kabla ya kusimamisha hisabu kwa zile adhabu zitakazokuwa zinapatikana katika viwanja vya Kiyama, waja wa Mwenyezi Mungu watakuwa wanamkimbilia kila yule ambaye wanaamini huyu anayo nafasi ya kipekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atuombee kwa Mwenyezi Mungu aisimamishe hisabu na kila mmoja ajue anakoelekea. Kila atakayefuata au kila atakayekimbiliwa atufikishie ujumbe wetu kwa Allah, atakuwa ni mwenye kujikwepesha na hilo la kumwelekea Mwenyezi Mungu, kumpelekea ombi hilo, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yeye ndio anayesema ana laha, ana laha, kwamba mimi ndiyo mwenye siku yangu ya leo.
Mimi ndio mwenye nafasi ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumwambia nitakalo kwa ajili yenu wapenzi wangu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha namna gani thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa, na sisi kwetu ni fahari yetu kuwa ni waja na wafuasi tuliosimama katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tusiache kumtakia rehma, kwani katika kila kumsalia Bwana Mtume Muhammad ndani yake kuna kufutiwa madhambi, ndani yake kuna kupandishwa daraja, ndani yake kuna kuandikiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nichukue fursa hii adhimu kuwahusieni waja wa Allah, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu wetu na ni haki yetu, na ndio thamani ya kuyatunza mazuri tunayoyafanya, lakini pia ndio namna pekee ya kuepuka adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututaka tukimbilie katika mawanja haya katika siku kama ya leo, aliliambatisha na kututaka tuziache biashara. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Ambatisho la kuamrishwa kuja katika kumtaja Mwenyezi Mungu muda wa kuwa limeambatishwa na kuiacha biashara. Hii ni dalili kwamba sehemu kubwa ya maisha yetu kama sio wote yanaendeshwa na mzunguko wa kibiashara. Na mara zote panapokutana mambo mawili ama zaidi ya mawili, lakini likatajwa moja tu na mengine akahukumiliwa kuwa yameingia ndani ya lile moja lilotajwa, huwa aidha hili moja ndio lenye madhara makubwa, ama hili moja ndilo lenye kuenea zaidi katika jamii, likayakusanya na hayo mengine ambayo hayakutajwa yakawemo ndani yake. Ikiwa biashara ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja iachwe na tukimbilie katika majumba ya Mwenyezi Mungu, bila shaka wengi wetu ni wafanyabiashara, na ulimwengu tuliokuwa nao, sehemu kubwa leo ambayo tunaendeshea biashara zetu ni katika mitandao ya kijamii. Mitandao yetu ya kijamii ndiyo ambayo tunaitumia sana kuhakikisha tunapata wateja wa hakika katika biashara zetu, kuhakikisha matangazo yanaenea zaidi kuonesha kwamba tunafanya biashara kadha wa kadha, kiasi kwamba hufika wakati unaweza ukawa na biashara na ukawa na wateja wanaonunua kwako biashara hizo unazozifanya, lakini 90% pengine haujawahi kuonana nao, bali ni mawasiliano yanayotembea kupitia mitandao ya kijamii. Ameona kwenye akaunti yako unauza kitu fulani, ameona namba zako akakutafuta, aka oda ya kitu anachokitaka, na wewe ukamtafuta msafiri anayeweza kumpelekea kwa maana ya bodaboda ama deliver, ukamfanyia, akapata bidhaa yake, ilhali wewe haukumuona unayemuuzia wala yeye hajakuona ayanan wewe ambaye ndio unayefanya biashara hizo. Lakini maal asafi shadid, sitaki nipaguse katika upande wa biashara kama biashara, bali ningependa niguse walau kwa uchache katika namna tunavyoziendesha biashara zetu. Ni namna gani ambavyo tunaitumia mitandao kuendesha biashara za maisha yetu? Ni namna gani ambavyo tunatafuta wateja wa hakika kwa ajili ya biashara zetu? Ni namna gani ambavyo tunawaaminisha wale wanaotaka kununua kwetu kupitia mitandao Na ilhali kumbe hakika yake sivyo vile ambavyo tunavyowatangazia katika mitandao yetu. Hii ndio namna kubwa ambayo leo inatumika katika uendeshaji wa biashara zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, moja ya maneno aliyowahusia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Alimwambia aliyekuwa naye, lakini ndio akifikisha ujumbe kwangu mimi na wewe pia, kwamba idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kulifanya jambo lolote, fatadabbar aqibatahu, ulizingatie ukomo wa jambo hilo. In kana khairan, likiwa jambo hilo ni khairi, famdhi, basi lifanye. Lakini wa in kana sharran, likiwa jambo hilo ukomo wake ni ubaya na shari, fantahi, basi jikomeshe nalo, manake liwache. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuongoza juu ya umuhimu wa kuzingatia kila tunachokifanya, kuangalia ukomo wa vile tunavyovifanya. Moja katika tafsiri ambazo tulikuwa tukipewa na mashehe zetu, Mtume aliposema zingatia ikiwa mwisho wake ni kheri lifanye, ilikuwa ni kuzingatia katika hilo unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini pamoja na mtume wake, na ulimwengu nao unataka nini katika hiko unachokifanya. Kwa sababu aqibatu amrika, mwisho wa jambo lako ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma fil janna wa imma fil nar. Mwisho hayo unayoyafanya ni kurejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambako aidha iwe ni kuingia katika pepo yake Allah, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ama iwe ni kuingia katika moto wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuepushe katika hao. Kwa hiyo kumbe kila unachotakifanya unatakikana uzingatie ukomo wake kwa mapito utakayoyapita, ili uwe salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunapoziendesha biashara zetu, kama tutakosa kipengele hichi cha kuzingatia nini ukomo wa haya ninayoyasema katika biashara yangu, ni wazi kwamba hatujazingatia tunakoelekea maisha yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari kubwa inayoziondoshea baraka biashara zetu, inayoziharibu biashara zetu, inayoziondoshea nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biashara zetu, ni kule kuyatengeneza maneno yasiyokuwa na ukweli ndani ya biashara tulizokuwa nazo. Uongo ndio ambao umetawala katika mzunguko wa maisha yetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Nafi' ibn al-Harith, siku moja aliwaambia masahaba, la ukhbirukum an akbari al-kabair, niwaelezeni kuhusiana na madhambi makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba kama ilivyo kawaida yao, wakiulizwa na Mtume huwa na shauku nzito ya kutaka kuelewa kilichokuwa mbele. Wakamwambia, bala ya Rasulullah, na kwa nini usituambie, tueleze, tuko tayari kukusikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, al-ishraku billah, kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Muhadith anasema wa kana muttakian, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anayasema maneno haya alikuwa ni mwenye kuegemea sehemu fulani. Fajalasa, akaketi, kisha akawaambia jambo la tatu, ala wa qawlu zur, na kusema uongo. Uongo madhara yake ni makubwa sana. Uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautaja ni katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa. Lakini sio tu kulitaja ni katika madhambi makubwa, bali alipoutaja alionyesha attention ya ziada, akitutaka kwamba katika maisha yetu tudumu na ukweli. Na ndio pale pia aliposema qulil haqqa walau kana murra, au qulil haqqa wa in kana murra, Sema kweli ijapokuwa ukweli una uchungu ndani yake. Na ukiyasoma maisha ya Bwana Mtume Muhammad utamuona alipokuwa akipita katika baadhi ya maeneo ya kibiashara. Siku moja amepita sokoni, akamkuta bwana mmoja anauza mchele, kisa maarufu kinajulikana. Alipokuwa akimuuliza kuhusiana na ule mchele, alipozamisha mkono ndani ya ule mchele, akagundua ndani ya ule mchele uko ulioroa maji, ulioharibika. Akamuuliza kuhusiana na kuweka juu mwingine ilhali ndani kuna mchele mwingine, akionyesha kwamba madhara ya uongo ni makubwa, na ndio maana yeye mwenyewe pia alikuwa akipita hatua baada ya hatua kuonesha umuhimu wa watu kuwa wakweli hata katika mazingira ya biashara zao. Nikuulize ndugu yangu katika imani, biashara unayoifanya ukweli wake ni asilimia ngapi na uongo wake ni asilimia ngapi? Je, unaamini katika ukweli wa hakika uliomo katika biashara yako ndio utakaokuletea manufaa, au unaziendesha biashara zako kwa uongo kwa sababu watu wa leo ili waamini lazima watengenezewe maneno yaliyokuwa mazuri? Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Hatuna namna nyingine ya kufaulu isipokuwa ni kuitanguliza haki ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila tunalolifanya, ikiwa kweli tunazitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongo umetufikisha mahala leo kuwa ndio biashara yenyewe. Tulikotokea ilikuwa biashara zinapambwa na uongo. Leo pia tuko watu baadhi yetu biashara zetu zinapambwa na uongo. Lakini tumekwenda mbali zaidi, wako baadhi yetu uongo ndio biashara yenyewe. Kwa hadithi tuliyoisoma katika khutba ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyouelezea uongo kuwa ni katika akbarul kabair. Rudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 105 Suratul Nahl. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Al-aya. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, hakika si mengineyo, yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wanaozua uongo, kuzusha uongo na kuyafanya maisha yao kuendeshwa na uongo, kuzifanya biashara zao kuwa ni uongo, ama kuziendesha biashara zao kwa lugha za uongo uongo. Alladhina ni wale ambao la yu'minuna biayati llah, hawaamini uwepo wa dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hawamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kumbe ikiwa mtu akautegemeza uongo katika sehemu ya maisha yake, kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuthibitishia kwamba imani yake ina matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefikia wakati leo hata wewe ukitaka kutafuta watu wa kuamini juu ya kile utakachotaka kukisema, unachotaka kukifikisha katika jamii, na unahakika kwamba hiki ni cha uongo, ni kutafuta tu baadhi ya watu ukawapa cha kuwapa, na ukawapa kazi ya kukusemea kile unachokitaka kukifikisha katika jamii, kwamba wewe tangulia sema tu, ukishasema unawaacha wao ndio wanaokuja nyuma juu ya kuthibitisha kile unachokisema, ilhali wewe msemaji unajua kuwa ni cha uongo, na wale wanaokuja kukipa nguvu na kukithibitisha kuwa ni cha ukweli nao pia wanajua kuwa ni cha uongo. Ndio maisha tuliofikia leo. Anaweza akaja mtu akasema tu imamu anaiba sadaka. Neno hili dogo tu, imamu anatuibia sadaka zetu. Msemi wa neno hili yeye mwenyewe hajawahi kutoa sadaka, lakini akilifikisha hili neno, kama watakuja watu kumpinga na kumtaka istidlali kwamba hebu tugae dalili sasa kwamba imamu wetu anatuibia sadaka zetu, tuambie kwa ushahidi upi, ili apate nguvu na kuonesha kwamba yuko sahihi. Anaweza akatafuta watu wake watatu tu akawapa cha kuwapa, wao ndio wakasimama sasa kuupa nguvu uongo huu waliousema. Wao ndio wakaja na dalili, wao ndio wakaja na maneno. Hufika wakati hata wakasema kwamba mimi namjua zaidi imamu kuliko nyote nyinyi. Na huyo anayesema hivyo ukimwangalia umri wake na huyo imamu tofauti, yeye miaka yake 20, imamu miaka yake 60. Eti wa miaka 20 naye anamjua wa miaka 60. Na sisi tukamwamini kwa sababu yuko naye karibu, au huwa anakuwa naye karibu. Jopo la watu likafungamana naye kwamba ni kweli imamu anafanya haya, ni kweli imamu anatuibia. Uongo leo umefikia kuwa ni biashara katika jamii. Sasa wewe ndugu yangu ambaye maisha yako yanaishi katika sura hiyo, ili upate riziki usubiri dili zinazokuja, na mwenyewe umejiweka katika engo hiyo kwamba wewe una uwezo wa kulithibitisha hata ambalo halipo, kwa sababu una uwezo wa kusema sana, kwa sababu una maneno ukayapangilia, kwa sababu umehifadhi vitu vingi pengine katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini hauna utendaji wa kweli katika hayo. Usisahau aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wanaofanya maisha hayo ni wale ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize hotuba yangu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ile siku alikuwa akiulizwa, ayazni almu'min, hivi muumini anaweza akazini? Mtume akasema kad yakunu kadhalik, inawezekana ikatokea hiyo. Akaulizwa la pili, ayasriqu almu'min, muumini anaweza akaiba? Mtume akajibu vile vile, yaweza ikatokea hilo, muumini akaiba. La tatu akaulizwa, ayakdhibu almu'min, muumini anaweza akaongopa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, muumini wa hakika hawezi kuongopa. Mbele akasema maneno haya niliyoyasema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, kuonesha kwamba uongo unaweza ukakutoa katika Uislamu basi na kutarajia. Ndugu yangu mfanya biashara, jiepushe na uongo. Inawezekana biashara yako ni nzuri, lakini ikaharibiwa na uongo. Inawezekana ukakimbilia katika msikiti kusali na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbe sala yako haina maana yoyote, kwa sababu wewe ni katika wale wanaoishi uongo ndani ya maisha yao. Na Mwenyezi Mungu anatuonesha wazi kwamba uongo unaweza ukamtoa mtu katika imani, sio muumini wa kweli mwenye kuongopa. Achana na uongo, uimarishe biashara yako. Na wewe ambaye maisha yako uongo ndio biashara yenyewe, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafasi bado unayo na kuyatengeneza hayo bado unayo. Kuwa na wafuasi wengi katika mitandao lisikufanya hilo kuwa ndio jambo linalokufanya na kukupa ushujaa wa kuyaeneza usiokuwa na elimu nayo. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira, mtu hujijua yeye mwenyewe kwa hakika yake. Unaweza ukamwona mtu ukadhani ni mcha Mungu, lakini hakika mwenyewe anajua kwamba kumbe sio mcha Mungu. Unaweza ukamwona mtu ni mshenzi wa tabia, lakini hakika anajua kumbe yeye mwenyewe ni mcha Mungu mbele ya Allah, wala hana haja ya kukuonesha wewe juu ya ucha Mungu wake.
Wewe kumshuhudilia hilo ni kutengeneza matatizo baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sio sahihi wewe kuyapata haya. Muda wa kuwa unasali, muda wa kuwa unamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uongo ni katika madhambi makubwa anayoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanaozusha na wenye tabia ya kuongopa ongopa hawa ni wale ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanasikiliza ya sawa sawa na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib ridwanullahi ta'ala alayna wa ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Ukitangaza AC zako tafuta na AC ya juu ndogo, ile ndogo tunatosha, sio kubwa sana.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu sufufakum wahadhu baina manakibikum wasuddu alkhalal. Tunyoshe safu zetu na tuzibe mianya baina ya mtu na mtu. Kumbuka kuzima simu yako ama kuitoa mlio, kuepukana na usumbufu ndani ya sala. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.